Mahususi mwaka 2023. Malengo hayo yanapaswa kwenda kutekelezwa kikamilifu. Yako maeneo ambayo sisi kama ofisi, kama wasimamizi wa elimu, tumeona yanahitaji kupata mkazo. Hayo yatakuja kusemwa kwa undani na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu. Lakini nataka nizungumzie tu kwa uchache kiongozi. Kiongozi ni nani? Kiongozi aweje? Tunataka nini kwa kiongozi? Tukiwa wasimamizi wa elimu, yako malengo mahususi kule. Sisi viongozi kazi yetu ni kusimamia utekelezaji wa mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Kusimamia utekelezaji wa mitaala shuleni. Sisi viongozi ni model teachers, ni walimu kwa mfano. Viongozi wa elimu ni walimu kwa mfano. Afisa elimu taaluma, afisa elimu vifaa na takwimu, afisa elimu elimu maalum, afisa elimu elimu yetu wazima. Tumepewa tu vitengo kumsaidia afisa elimu wa wilaya kuhakikisha shughuli zote pale wilayani kwenye elimu zinaenda. Kwa hiyo ukiwa kiongozi msimamizi wa maeneo haya niliyosema, kwanza unatakiwa uwe result oriented. Uwe kiongozi wa matokeo. Ukiwa kiongozi wa matokeo, utakuwa kiongozi ambaye muda wote unaangalia na kutatua changamoto zinazokabili eneo lako na kuzifanya ziwe fursa ili tuweze kufanikiwa, watoto wetu wote wajue kusoma, kuandika na kuhesabu, watoto wote, kwa maana wanafunzi wa kidato cha kwanza na hadi kidato cha nne waweze kuongea Kiingereza vizuri, lakini wapate alama za daraja A hadi C kwa ajili ya kuendelea na masomo kidato cha tano. Tunamtegemea kiongozi asimamie mahudhurio, afuatilie mahudhurio, afuatilie ufundishaji. Lakini tunamtegemea kiongozi awaheshimishe walimu, awapende walimu wake, awafahamu walimu wake, ajue namna gani anaweza sasa kuenenda nao. Walimu wanahitaji comfort ya viongozi wao ili waweze kufanya kazi vizuri. Walimu wanahitaji ushauri, walimu wanahitaji maelekezo ili waweze kutimiza wajibu wao vizuri. Kazi hiyo inatakiwa ifanywe na sisi viongozi wa elimu. Sasa mtapewa majukumu ya kwenda kusimamia hao. Mnapewa majukumu ya kwenda kuhakikisha kwamba kule kwenye maeneo ambayo tunatoka na tunakoenda kupatikane matokeo kwenye maeneo yote yale ambayo yalikuwa na changamoto, changamoto ziondoke. Yale maeneo ambayo yako mambo yalikuwa hayawezekani yakawezekane. That's why tumwaita hapa. We want you to born again. Mwakabonga. Yaani tunakutaka uzaliwe upya. Ukitoka kwenye jengo hili leo wewe, yaani ukienda kule wewe utakuwa ni tofauti na wengine ambao hawajaingia kwenye chumba hiki. Tunamtaka Kibakaya, Kibakaya si nani huyo. Ukitoka hapa kwenda Mkalama kwenda wapi, uwe wa tofauti. Tukute walimu wana afya ya utendaji wa kazi kwa sababu yako wewe. Lakini kiongozi awe mshawishi hata pale ambapo walimu wamechoka, walimu wamekata tamaa, wewe unawashawishi. Ni kazi mojawapo ya kiongozi. Walimu waliokata tamaa, wewe kiongozi waamshe. Bwana Mabe, Utakutana na walimu kata, utakutana na walimu wamekata tamaa, wana stress zao na kadhalika. Wewe ndio kiongozi wao, wasaidie kuondoa stress. Wakishaondoka stress zimeondoka, ukitoa maelekezo ya kazi ukawa nao karibu, walimu wao watakufanyia kazi kubwa sana, kazi kubwa sana, na utapata mafanikio. Hiyo ndio approach ambayo nataka tuende nayo. Masuala ya kufoka sio modo yetu. Wale watu wanahitaji kutumia lugha yenye star katika kuongea nao, katika kuwashauri, katika kuwaelekeza, waelewe nini wanatakiwa kufanya. Lakini ukienda kwa staili ya kuanza kufoka, unawaput off. Toa maelekezo kwa utulivu, elekeza unataka nini kifanyike, unataka matokeo gani uyapate, kwa muda gani. Toa maelekezo kwao. Walimu ni watu rahimu sana. Ukitoa maelekezo wanakuelewa. Ushahidi nilionao mimi katika utendaji wa kazi, hayuko mwalimu hata mmoja ambaye amewahi kumkatalia kazi kiongozi wake. Hayuko mwenye ubavu wa kukataa kazi, hayupo. Ikiwa sisi tunatumia lugha yenye staa ambayo kila mmoja anaipenda. Lakini baada ya kutoa maelekezo, baada ya kufanya ufuatiliaji wa yale ambayo umewaelekeza, sasa wasipofanya, lazima sasa uhoji, lazima ukemee, lazima uchukue hatua. Tunapenda hatua zichukuliwe baada ya watu kupewa maelekezo na kujua nini wanatakiwa kufanya. Mwalimu wa namna hiyo sasa, kama amepewa maelekezo na hataki kuadhere to the instructions, sasa hatua zichukuliwe. Tunayo kazi ya kuwarudisha walimu wote ambao wamekata tamaa, wamevunjika moyo. Tunataka walimu wetu wafanye kazi kwa moyo, uzalendo uongezeke, halafu tuone kama tutakuwa na tatizo la KK, tuone kama kutakuwa na tatizo la wanafunzi kutojua kusoma, kuandika, na kwa maana ya kutojua kuongea Kiingereza wakiwa shuleni. Haitatokea. Sasa sisi tayari tunajua majukumu yetu na mengine tutapewa. Hoja yangu hapa, hoja yangu ni kuwaelekeza kutofanya kazi kwa mazoea. Wako watu wanapewa majukumu, wanapopewa yale majukumu wanakuwa na hamu. Wakienda field wanaenda kuungana na wenzao ambao wameshazoea kufanya kazi kimazoea. Mnasahau yale ambayo mmeelekezwa na pengine yameelezwa kwenye maelekezo ya barua zenu. Mnasahau. Kundi hili naomba msisahau. Msisahau maelekezo haya na mengine yote mtakayopewa. Msisahau Bwana Mabewe, msisahau. Bwana Mkwamu, usisahau. Mkitoka hapa kwenda kule, Bwana Vincent, tunategemea kutakuwa na mabadiliko chanya. Sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya mapinduzi makubwa mwaka 2023 ya elimu yetu. Pale ambapo palikuwa pameregea kidogo tunakaza. Pale ambapo matokeo yalikuwa chini kidogo tunapandisha. Pale ambapo usimamizi ulikuwa dhaifu tunaongeza usimamizi. Pale ambapo palikuwa na uzembe tunachukua hatua. Kila mmoja awe smart. Kwa hiyo hatutarajii Bwana Mange, kwa maelekezo hayo unayopewa, tukaone matokeo kwenye wilaya yako unayotoka yakabaki vile vile. Matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2022 kitaifa tumeshuka kutoka 81 point hadi 79 point. Sasa haya, huku kushuka kwa matokeo haya kumesababishwa na halmashauri mnazotoka nyie, na nyie mlikuwepo. Halmashauri zaidi ya ngapi zimeshuka?
130.
130 na zimeshuka.
Na tatu. 133.
133 zimeshuka kwenye ufaulu. 133, na nyingine nyinyi ndio maafisa elimu taaluma. Nikitaka kwanza kuchambua hapa, unaweza usimule huyo kuku. Kwa sababu zimeshukaje na nyinyi mpo na walimu wapo, zimeshukaje? Sasa hatutaki kurudia makosa yaliyotokea, ndio maana tunawapa maelekezo haya. Mikoa mitano ndio imepandisha ufaulu. Mikoa mitano: mkoa wa Tanga, mkoa wa Mtwara, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Lindi. Hii ndio imepandisha ufaulu. Mkoa wako umetajwa hapa, ambao mikoa yao imetajwa wasimame. Hebu nimebadilisha kaeni. Ambao mikoa yao haijatajwa wasimame. Sasa hii mikoa ambayo nyinyi mmesimama, matokeo haya hamwezi kutengana nayo, ni yenu. Haya matokeo ni yenu. Ninyi ni sehemu ya kufanya taifa kushuka kwenye matokeo haya. Kaeni. Ndio maana sasa kutokana na mikoa mitano kuwa ndio imepandisha, mikoa 21 imeshuka kiufaulu. Na kutokana na hilo imesababisha sasa kitaifa ufaulu ufanye nini? Ushuke. Sasa tumefanya vikao mbalimbali na viongozi wenu, maafisa elimu wa mikoa, tumewekeana mikakati, tumewekeana mkataba na maelekezo mbalimbali ya kwenda kuhakikisha kwamba haturudi tena kwenye kadhia hii. Unajua, ukishapanda kwenye ufaulu, ukishuka unapata kidogo shock, si ndio eh? Inaleta shida. Wanakushangaa umeshukaje? Maana kushuka kupendezi. Kila wakati kupanda ndio kunapendeza. Sasa leo mnayo bahati nyie ya kupata maelekezo haya. Mimi kama msimamizi mwenzenu pamoja na wenzangu hawa tutakuwa karibu sana na nyie. Tutawafuatilia kwa karibu. Tutahakikisha tunawapa maelekezo ya kazi. Tunawapa way forward. Kama ambavyo tunasema tukawape walimu. Tunawaelekeza nini mkafanye. Lakini baada ya hapo tutakapokuja kufanya ufuatiliaji, we mama yangu wa Mkalama, wewe Silivia, wewe Haule, nimewashika majina wote mliotambulisha, ndio raha ya walimu. Tutakapofika kwenye eneo lako hilo ulilonalo, tukikuta umekwenda astray, hujatekeleza majukumu yako, hujafanya ufuatiliaji, hujui mwalimu gani ameweza kufundisha vizuri hata watoto wake wanaweza kuongea Kiingereza. Kwenye shule zako bado kuna shida ya KK. Tunasema ufuatilie kila siku, ufuatilie shule 4, wewe hujaenda. Ni bahati mbaya kwamba hatutakuwa na uvumilivu. Hilo ndilo ambalo nataka mlijue mapema. Kwa hiyo mkitoka hapa, pamoja na maelekezo ya viongozi wangu yanayofuata, mjue kwamba mimi msimamizi mwenzenu kwenye eneo la ufuatiliaji na usimamizi, kwa kweli sina mzaha, sina masiara. Urafiki wangu na watumishi wenzangu kwanza ni kwenye kazi. Kazi za serikali ziende, tufikie kwenye malengo, halafu maisha mengine ya kawaida ya mtaani sasa hayo yataendelea. Lakini kama umeshindwa kutimiza majukumu yako kwenye KPI yako, kwenye key performance indicators tulizokupa na ambazo tutaenda kuwapa leo, ukishindwa kutimiza majukumu yale, mimi nitashauri ipasavyo kwa naibu katibu mkuu na hatimaye kwa katibu mkuu ili uondolewe, kwa sababu unatuchelewesha. Bwana Mabeyo, nitashauri kwamba Mabeyo sasa uwezo ule aliokuwa nao wakati anateuliwa nao sasa haupo. Kwa hiyo badala ya kuendelea na Mabeyo, kuliko maslahi ya taifa yapotee, Mabeyo aondoke.
Mange aondoke, Ngua aondoke, Mwakabonga aondoke, Vincent aondoke. Na hapo hata ukilaumu kwamba yani hao jamaa hawaangalii watu wanao nyuma yangu, sijui nini nini nini, yani hiyo itakuwa ni dua la nani? Na kwa Mwenyezi Mungu mimi ndio nitabarikiwa zaidi, kwa sababu nitakuwa naliokoa taifa kuliko taifa liteketee kwa sababu yako wewe. Tutahakikisha kwanza wewe unafanya nini? Wewe ukae pembeni, tuweke wengine ambao wana uwezo na wako tayari kulisaidia taifa kwa manufaa mapana ya taifa lenyewe. Na lazima mjue kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuwa kiongozi ni servant. Mjue hivyo. Tukifika kule mtaani msidanganyane kwamba wewe mwenzangu ni nani na mimi ni nani? Twende sasa, maisha ndio hayo. Wakina Silvia, ukiingia pale Dar es Salaam pale, maisha ndio hayo. Wewe mwenzangu vipi? Umepangwa wapi? Sijui nini nini. Mama, kazi. Ukipata mtoto nyonyesha huyo mtoto. Usipite barabarani kuonyesha mwenzangu miaka 5 nilikuwa sina mtoto, mmemwona mtoto wangu, nyonyesha, atakufa na njaa. Unapita kumwonyesha mtoto, sawa, umeshampata, sasa anahitaji kula. Kwa hiyo kama umepata nafasi, uitunze hiyo nafasi kwa sababu ni dhamana. Ukishindwa kutimiza majukumu ya nafasi hiyo, unaondolewa. Na kwa hiyo mimi kwa kweli, kwa sababu nipo kwa ajili ya matokeo, nipo kwa ajili ya kuona watoto wote wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu, wanaongea Kiingereza, chakula kinatolewa shuleni, lakini mahusiano ya walimu wetu, morali ya kazi ya walimu wetu iko vizuri, na mambo mbalimbali ambayo nitakwenda kuyasema na naibu atakuja kuyasema. Kama hatafanyika, basi mwalimu wangu Moyo, usiseme niliwahi kuwa na we baba Lindi. Hapana mama. Hapana. Hata kama tuliwahi kuwa pamoja Lindi, haisaidii.
Mpige kwa nyuma wakati
Utaondoka
usipige
na wengine.
mkurugenzi wa
Kwa hiyo mimi msimamo wangu na msisitizo wangu ni kazi, ni matokeo. Ukiwa afisa elimu taaluma sekondari, taaluma mkoa, au uwe afisa elimu wa sekondari, afisa elimu wa msingi, uhakikishe kipande ulichopewa kinapata mafanikio tena kwa muda mfupi. Tusianze kuelezana kwamba unajua naomba mnipe muda, unajua nimekuta changamoto nyingi na ndio maana upo. Baba, unanielewa? Hatuhitaji matokeo ya mpaka mwaka kesho kutwa. Tunataka leo. Hawali chakula, tunataka wale chakula leo. Kuna utoro, tunataka ukome leo. Hawaongei Kiingereza, tunataka wale watoto wale form 1 wanapoenda kufundishwa ile English orientation course ndani ya miezi 3, sikilizeni, ndani ya miezi 3 watoto wote wanaongea na kuwasiliana kwa Kiingereza. Hiyo ni KPI. Ukishindwa kuhakikisha watoto wako wote wanaongea Kiingereza ndani ya miezi 3 kwenye shule zako za sekondari, tena maafisa elimu wa sekondari, shule zenyewe 8, 9, 12, 25. Yaani mimi nakuwa afisa elimu wa sekondari alafu shule 25 nashindwa. 25. Bwana nani, Bwana Nyoni. Shule 25 unashindwa. Yaani kama ni kuzifuatilia unaweza ukazifuatilia hata mara 3 kwa wiki. Lakini tukishaenda kule na sisi tuna create sababu. Unajua distance ya kata moja hadi nyingine ukilinganisha na wenzetu wanakwenda kwenye kijiji kimoja shule zote na nini na nini. Haya maelezo yanatoka wapi? Shule ziko 3. Kama Mlele mna shule ngapi Mlele? Mlele ziko shule ngapi za sekondari? Shule 9 zina afisa elimu wa wilaya 9. Nenda kaangalie kama wanaongea Kiingereza kule. Kaangalie. Kama wanakula chakula kaangalie. Hizo zingine zilipaswa kuwa tu kata zinalelewa na wilaya nyingine. Lakini kama ina afisa elimu yuko pale, halafu bado bwana Mabeyo, halmashauri hiyo na yenyewe ina hali sawa ngumu na halmashauri ambayo ina shule 80, shule 50. Sasa tofauti kwa. Kwa hiyo priority yetu namba 1 ni kazi. Sasa speech yangu yote hapa ni kazi, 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 kazi. Yako mengi ya kusema, lakini nisije nikampreempt kiongozi wangu.
Ndio ninachoogopa kumpreempt kiongozi wangu, lakini kwa kuwa mmefika, mimi nawapongeza sana, hongereni sana kwa kuja hapa. Kitakachofuata baada ya hapo tutaelezana. Niwakaribishe tena, karibuni sana ofisi ya Rais TAMISEMI, karibuni kwa maelekezo mbalimbali.